Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Muktasari walichokielezea ni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepata taufiki ya kuweka kongamano la kimataifa la 29 la Al Mustafa International University katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Katika kongamano hili kuna sekta mbalimbali ambalo watu wameshiriki, ikiwemo ni katika sekta ya kuhifadhi Qur'an, katika sekta ya kusoma Qur'an na katika sekta zinginezo. Katika kongamano hili tuna watu ambao leo walikuwa ni washindi wa katika sekta zote hizi, na leo itakuwa ndo hitimisho, itakuwa ndo kongamano lao na kuweza kuwapongeza na kuwapa zawadi. Lengo la kuweka kongamano hili ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba watu tunawaweka karibu na Qur'an, watu wanaweza kuipenda Qur'an na watu wanaweza kuwa pamoja na Qur'an na kushiriki. Lakini moja katika malengo pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwa pamoja kupitia Qur'an tunaweza kuwa katika bendera moja na kuweza kuweka umoja baina ya Waislamu wote na madhehebu mbalimbali. Lakini wito wa kulifanya hili ni kwamba watu wanatakiwa kuwa pamoja na Qur'an, kuipenda Qur'ani, kwani kupitia Qur'ani tunaweza kuwa pamoja, na Qur'ani ni kitabu pekee ambacho Waislamu wote wanakubaliana kuwa ni kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.